Solomon anasema hivi, naliona jambo la ajabu kwenye uso wa nchi. Nimewaona wafalme wanatembea kwa miguu, alafu watumwa wamepanda farasi. In a real sense, sisi tunawaita watu ambao hawajaokoka wala kumwamini Mungu, tunawaita watumwa, tunawaita watumwa. Na nikwambie ukweli, mimi nimepata access ya kukaa karibu nao, ni watumwa kweli, wanateseka. Lakini in the real sense, kwa namna ya nje wanaonekana wana maisha bora kuliko wale ambao wanamwamini Mungu. See, changamoto iko hapa. Wao na baba yao ambaye ni Ibilisi wanafanya vitu hivi, wanafanya outside inside. Yani wao wanaanza impact kwa nje kuingia ndani, na sisi tunaanza impact ya ndani kutoka nje. Wao wanaanza amani ipatikanayo na mali, and then ndo wanaitafuta amani ya ndani. Alafu sisi tunaanza na amani ya ndani, ndipo tunatafuta mali za nje. Narudia, wao wanaanza na vinavyoonekana, alafu ndo vinakuja visivyoonekana. Alafu sisi tunatakiwa tuanze na visivyoonekana ili kutoa vinavyoonekana. Kwa hiyo sisi kinachotufanya tufanikiwe sio makeup ya nje, sio kinachotokea nje, sio kazi tunayofanya, sio fedha tulionayo. Kinachotufanya sisi tufanikiwe kutokea katika uso wa nchi huu, inatakiwa kwanza tuwe bora ndani, ili kutokana na ubora wa ndani tutoe vya nje. Wao ubora wa nje ndio unatakiwa uwape amani yao. Ndio maana they kill to have money, thinking when we get money we will have peace. Sisi we need to have peace so that we can get money. Ila wao wapate fedha ili wawe na amani, sisi tupate amani ili tuwe na fedha. Kwa we must understand how to approach things kwenye mfumo wa kimungu. Ndio maana Mungu anaanza kwanza kubadilisha ndani yetu, ndio anakuja kushughulika na mambo ya nje. Anaanza na badiliko la ndani, ufalme wake anauingiza ndani, alafu then mambo yote ya nje yanakuwa ni reflection ya mafanikio ya ndani. Hatuanzi kufanikiwa nje kwanza ndio tuponye ndani. Wengi mnaotafuta kufanikiwa eti nipate hela kwanza ndio niwe na amani. Haiko hivyo. Kimungu haiko hivyo. Mfumo wa Mungu hautaki hivyo. Mfumo wa Mungu unataka hivi, unapata amani kwanza, then ile amani yako inakupa access kuona. Kwa sababu ili ufanikiwe kimungu, you must have inner eyes. Lazima uwe na macho ya ndani, macho ya ndani yatakayokuonyesha watu wa nje wasivyoona. Yani ili watu wa duniani wapende ulivyo navyo, waone utofauti ulionao, washangae kwa nini wewe una hela alafu una raha na wao wana hela alafu hawana raha, wakufuate. Unawaambia mimi nilianza kwanza kutibu moyo then nikaja. Ukienda kwenye Biblia, kwenye upande huu wa ufalme wa Mungu tunaambiwa hivi, linda sana moyo wako kuliko chochote ukiindacho, maana huko ndiko zitokako chemchemi za uzima wa biashara, uzima wa ndoa, uzima wa kazi, uzima wowote unaoutafuta wa chochote cha kwako unaanzia ndani. So anasema linda sana. Huku duniani unaambiwa linda abiria, chunga mzigo wako, linda fedha yako, linda mali zako, linda vitu vyako. So we put protection in our things. Wakati in the kingdom of God we put protection in our heart.
Yes.
Huku sisi hatulindi hela, tunalinda moyo. Huku mimi unaweza ukanifilisi kila kitu and then I can be a billionaire still. Huku hatusubiri uwe na hela ndio tukuite billionaire. Huku unautengeneza ubilionea ndani and then unaanza kureflect nje. So watoto wa Mungu wasipofundishwa haya wataanza kukimbizana na vitu wasivyotakiwa kukimbizana navyo. We need to know what we should pursue. Nimetoka kukwambia kwamba if you don't know what to pursue, you will never be pursued. Kama hujui cha kukimbizana nacho hautakimbiliwa hata siku moja. Please, you need to understand these things and you need to learn. You need to learn. Yani unatakiwa ugeuze ibada za kanisa hili kuwa shule. Shule ya kufundisha kila siku maisha. Nasikia ninachokisema watu wa Mungu? Nasikia ninachokisema?
Yes.
Ndio kile na jirani yako mwambie usipojua cha kukimbizana nacho hautakuja kukimbiliwa. Usipojua vipaumbele vyako hautakuja kuwa kipaumbele. So invade system ya leo nakutaka nikuonyeshe kwamba ili sisi tuweze kuinvade system za dunia hii na kuzitawala, kwa sababu tuna invade to rule. We invade to rule. We invade to rule. Kwa nini Pastor Tony anatufundisha invade system? Kwa sababu kinachotawala dunia hii ni systems. Watu wa Mungu, Ibilisi sio mtu. Ibilisi sio being.
Ibilisi ni system. Ndio maana Biblia inasema hivi, yule mpinga Kristo amekwisha kuja. Kwa mpinga Kristo anazungumzwa kwenye Biblia ya kwamba atakuja kuachiliwa miaka ya baadaye. Wengi tunadhania ni shetani fulani litatokezea na nyoka au litatokezea na limkia and then itakuja kutawala dunia. No, mpinga Kristo is a system. Unaposikia kitu kinaitwa antichrist is a system. Neno antichrist maana yake mpinga Kristo, yani anayepinga Kristo, anayepinga ya Kristo, anayepinga mambo ya Kristo. Sasa ule sio mtu, ile ni spirit, is a system. Is a system that is working on earth kupinga presence of Christ or the reality of Christ. We are not antichrist, we are for Christ. Alafu kuna kitu kinaitwa antichrist au antichrist. Kwa unaposikia habari za mpinga Kristo na Biblia inasema amekwisha kuachiliwa, maana yake nini? Yule kazi yake ni kuhakikisha ana invade system za Kristo kwenye mioyo ya watu ili watu waache kumwamini Mungu. And remember, Biblia inasema kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu anakiri hata kupata wokovu. So kwa nini pastor umetuonyesha Zaburi? Nimewaonyesha kwanza mfahamu watu wa Mungu kwamba it is in our God. Huo uwezo uko ndani ya Mungu wetu wa kuumba kila kitu. Ameumba kila kitu. Alafu anasema hivi, dunia imejaa mali zake. Kwa kama dunia imejaa mali zake, nilikuwa namuuliza mke wangu leo asubuhi, kama Mungu amejaza dunia mali zake na utajiri wake, kwa nini watoto wake ni maskini? Mungu ana mfumo wake, ana staili yake ya kutusaidia. Sasa hatuwezi kumtaka Mungu na nguvu zake. Zaburi ya 105 anasema mtakeni Mungu na nguvu zake. Hatuwezi kumtaka Mungu na nguvu zake, au tuseme hivi, hatuwezi kumtaka Mungu kwa kutumia nguvu za mtu mwingine. No, tunamtaka Mungu kwa nguvu zake. Now hatuwezi kumtaka Mungu na nguvu zake halafu tukatumia mifumo ya ibilisi kumtaka Mungu au kumpata Mungu au kupata vya Mungu. If at all we will get anything from God, we must follow his procedure. Okay. Utaratibu wa dunia tu wa kawaida, sawa? Benki ya CRDB na benki ya NMB, major banks za nchi yetu hii, zina utaratibu wake. Kuna namna, kuna kitu kinaitwa the style of company. Kuna namna unavyo access bank statement ya CRDB ni tofauti na namna utakavyo access bank statement ya NMB. They have different, okay, they are all bank, ni mifumo ya kibenki zote, lakini wanavyoenenda mambo yao kuna slogan tofauti, kuna namna ya kwenda tofauti. Now the thing is, hatuwezi kwenda kutaka kutoka kwa Mungu vitu kwa mfumo wa dunia hii. Na shetani anatuchanganya. Anatuchanganya, tulikuwa tunabaki tumechanganyikiwa. Watoto wa Mungu tunabaki tumechanganyikiwa kwa na unajua ukichanganyikiwa, niliwaambia hivi, ukichanganyikiwa haupotezi, ukichanganyikiwa una stuck. Tatizo kubwa la wana wa Mungu sio kupoteza vitu. Tatizo kubwa la wana wa Mungu ni kukwama, yani tumestuck. Hatujapoteza, tumestuck. Hatuendelei. Hata walioanza kukamata kamata viela wamesimama. Kwa nini? Kwa sababu kuna mifumo ya kidunia imeingia ndani yao. Kwa hiyo shetani anachokifanya, anahakikisha ana malfunction system za maisha yako, na anakuonyesha kwa kadri uwezavyo kwamba you cannot survive without his help. Niwaambie watu wa Mungu, majaribu yote ya wanadamu yako centered kwenye yale majaribu matatu ya Yesu Kristo. Yaani Yesu alikuja kutuonyesha mode of life kwamba kila mmoja wetu kuna mahali atajaribiwa, and this is the area. Jaribu la kwanza chakula, jaribu la pili ibada. Na ibada iko connected na wealth. Chakula, niwaambie kitu, chakula. Chakula, kila aliyeumbwa na Mungu atakula. Atakula. Hata Somalia ambako kuna njaa wako watu wanakula. Kila aliyeumbwa na Mungu atafanya nini? Mungu ana mfumo wa kumpa chakula. The question is, nani anakupa chakula? Ndio maana siku ile niliwaambia hivi, nafikiri niliongea Arusha, nikasema hivi, Biblia inasema hivi, Yesu alifunga siku 40, alafu akaona njaa. Alipoona njaa, Biblia inasema hivi, Akaja Ibilisi akamjaribu, akamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe haya kuwa mkate. Naomba nikwambie, Yesu hakuacha kugeuza jiwe kwa sababu alikuwa hajamaliza mfungo. Mfungo uliisha. Biblia inasema hivi, alipomaliza kufunga akaona njaa. Kwa hiyo hajaacha kula kwa sababu ana mfungo. Kwa sababu shetani hakutokea katikati ya mfungo. Devil is very reasonable. Hakutokea katikati ya mfungo, alisubiri mfungo umeisha. Na anamwambia kabisa, mfungo ushaisha, unatakiwa ule sasa. Ili ule, kwa kuwa wewe ni mwana wa Mungu, kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza jiwe hili kuwa mkate. Issue sio chakula, issue ni nani kaleta chakula.